Kufuatia matokeo ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ya kutoshana nguvu dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, Kema Online imepiga stori na wanamichezo na hapa Willy Duke anatoa tathmini yake.
Kwa hiyo endapo tukifuzu tutakuwa na bahati, lakini kama kiuwezo wa Taifa Stars kufuzu kwenye hilo kundi, kwa sababu tulikuwa tunategemea tuchukue pointi 3 Ethiopia. At least tukienda kule kwao tutafuta hata draw. Akija Kongo hapa nyumbani basi tunaye tumkazie hivyo, lakini unaangalia tumepoteza pointi 3 jana dhidi ya Ethiopia ambaye alikuwa anaonekana ni mpinzani mwepesi kwetu. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira upo hivi, yani kama tutashindwa kupata matokeo kwa hii Ethiopia hapo ugenini, I say kinachofuata hapo labda ni bahati tu, sio uwezo wa Taifa Stars. Basi yani hakuna matumaini kabisa, wala tusiongee uongo, yani hakuna matumaini kwa sababu tumeshindwa kupata matokeo, hatuwezi kupata mbele ya Guinea. Guinea wana wachezaji wazuri. Guinea tumewaona walichokifanya AFCON. Kongo tumeona walichokifanya AFCON. Kongo hao wana wachezaji wakali, wakina Wissa wanacheza Brentford huko, kina Fiston Mayele, si kina nani wanacheza Man U huko. Haujawataja akina Maxi Nzengeli, akina Boka, hao hawajaitwa. Vipi wakiitwa tunaweza tukabaki nao kweli? Kwa hiyo matumaini ya uwezo wa Taifa Stars kufuzu ni machache, lakini kama itatokea bahati ya Mwenyezi Mungu ametubariki, huenda tukafuzu kwa bahati, lakini kiuwezo hatuwezi kufuzu, labda tufanye mabadiliko makubwa sana, na muda ushaenda. Sasa sijui hayo mabadiliko makubwa yatapatikana kwa muda gani.
Hata hivyo, Kema Online inaamini kwamba timu ya taifa ya Tanzania kama itajiandaa vyema katika michezo inayofuata basi tunaweza kufuzu AFCON. Hii ni Kema Online, usisahau kusubscribe.